Vituko vya mtaa wa saba.
Naam, karibu katika mtaa wa saba. Mko tayari?
Tuko tayari.
Mko tayari ni wapashe?
Tuko tayari.
Haya basi, tuliza tuliza hivyo. Shafika hapa maskani ya mtaa wa saba, tunakupasha maneno. Mlevi atandikwa viboko alipobisha mlango wa jirani. Semekana kama jamaa ambaye alikuwa amebugia mvinyo alitandikwa kweli kweli alipobisha mlango wa wenyewe. Da, semekana kama ilikuwa ni usiku wa manane, huku jamaa akiita jina la mkewe na makelele, fungua mlango haraka ama nifungua mwenyewe kwa mateke na mangumi. Ah, da. Jamaa huku akigonga mlango kwa nguvu, semekana kama mwenye nyumba alifungua mlango. Da. Hapo ndio nakwambia, alifungua mlango akiwa ameweka sura ya kazi. Da, hapo nakwambia mlevi ilibidi pombe ishuke, manake alijua da amekosea. Lakini cha ajabu yule jirani hakumwacha, kwani alikuwa na mazoea. Jamaa ilibidi anyoreshwa viboko, yani ile aina ya nyahunyo. Da, ilibidi jamaa mguni ponye, hata hakulala kwake. Usiku wa manane upate bonge la nyahunyo kwa mgongo, da, huwezi baki.
Mtaa wa saba kwa vimbwanga na vituko.